Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kusema kwamba ni vya msingi sana, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo inabidi uzingatie sana basi ni kitendo cha Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kutokuwa karibu tena. So lazima tu ujue kwamba moja kati ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio siku ikifika basi vitaweza kukaa sawa, basi ni mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz yupo, basi ya mahakika watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba watu hawa hapa one day watakuja kurudiana. So kila kitu kimekuwa kikijionyesha sana na kila mtu amekuwa akionekana kabisa kwamba wote wamekuwa na feeling na kila mmoja amekuwa na feeling na mwenzake, sio kwa Diamond Platnumz, sio kwa Tanasha Donna Oketch. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiweka tension sana na kuamini kabisa kwamba everything is possible. Na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake wenye akili sana, so Diamond Platnumz asingeweza kukubali kwa hali yoyote ile kumweza kumwachia Tanasha Donna Oketch akaweza kuyeyuka, akaweza kuseparate. So kitu hicho hapo tunaona ni kitu kikubwa sana kwa upande wa mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kila mtu amekuwa akiamini hilo kweli anytime linaweza kutokea, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wapi walipotoka, wapi wanapokwenda, lakini tunajua kabisa ni moja kati ya wapenzi ambao wamekuwa na mtoto wao ambao ni Nasibu Junior, lakini Naseeb Junior tunaona kabisa hajawahi kupata mapenzi ya dhati kabisa kutoka kwa baba yake. So watu wengi wamekuwa wakiumia sana, na Tanasha Donna Oketch mwenyewe amekuwa akiumia sana kutokana na kile ambacho Naseeb Junior hajaweza kukipata kabisa kutoka kwa baba yake, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikiumiza sana vichwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanastahiki kabisa kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye wewe unahisi kabisa anafaa kuwa naye. So Tanasha Donna Oketch, she is very matured, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao amekuwa na utulivu mkubwa sana na amekuwa akipendwa na kila mmoja ambaye angeweza kumuona Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch sio mtu ambaye eti utamuona akiwa na mambo mengi sana, bali ni mwanamke ambaye anajirespect sana, mwanamke ambaye anajibehave sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikimkuta siku zote. Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanamke mwenye akili sana, mwanamke smart, mwanamke mwenye kipaji, mwanamke creativity. So kila mmoja amekuwa akisubiria tu ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza kuamua mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile sasa watu wameshachoka, watu hawaelewi tena, kwa sababu kila siku zimekuwa zikitoka drama tofauti tofauti, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwachosha sana mashabiki, na mashabiki hawaelewi wafanye nini, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz, lakini mashabiki wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So mashabiki wamekuwa hawaelewi kabisa kwamba watafanya kitu gani ambacho kitawafanya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kuwa pamoja, bali tu kinaonekana kila kitu kwenda vagranti, kila kitu kinaonekana kutokwenda sawa, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa haelewi afanye kitu gani, wala kila mmoja haelewi azingatie kitu gani, kwa sababu kila kitu kinaonekana kama vile kipo very very vagrant, na kila mmoja kama vile hataki kushindwa kutokana na vile ama ambavyo wana tofauti zao. Lakini kweli tunaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wanaume ambao wamekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana kabisa dhahiri, kwa sababu hata siku moja hata Diamond Platnumz angeulizwa kitu gani kutokana na Tanasha Donna Oketch katika interview yoyote, katika sehemu yoyote ile, basi Diamond Platnumz asingeweza kumuongelea vibaya Tanasha Donna Oketch hata siku moja. Na kitu hichi hapa kimeonekana ni adabu kubwa sana ambayo Diamond Platnumz Amekuwa akimuonyeshea sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuropokwa chochote kile na angeweza kumsemea vibaya Tanasha Donna Oketch, lakini kitu hicho hapo hakijaweza kuhappen hata siku moja mpaka sasa hivi. Na hiyo hapo unaweza kuona ni dalili namba moja ambayo tunaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua tu kwamba Diamond Platnumz angeweza kuongea pumbazo zote zile kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, kama ambapo angekuwa tu anajua kabisa hamzimii Tanasha Donna Oketch. Kusema za ukweli, kila kitu kipo na kila kitu kinaonekana kabisa. Diamond Platnumz anachotakiwa tu kukifanya yeye ni kuweza kucheza na moyo wake na kuona tu kwamba ni jinsi gani ambavyo anaweza kufanya na kuweza kumuoa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila kitu kimekuwa kiko dhahiri sana na kila kitu kimekuwa kijionyesha wazi ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anaweza kuolewa na Diamond Platnumz. So kila kitu lazima kiwe clear na kila kitu lazima kionekane wazi kwamba Tanasha Donna Oketch ni among of girl ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vya msingi sana, lakini pia wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikijionyesha wazi sana, na kitu hicho hapo haiwezi kupinga mtu yoyote, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia ni jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akipenda yale mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz watu wengi wanamrequest sana aweze kumuoa Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni bonge moja la mwanamke ambaye ameweza kutulia, lakini pia amekuwa akiwa na sifa kubwa sana ya kipaji, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao ni understanding sana. So bwana, kuhusu uzuri, mimi nahisi bwana kila mtu azungumzie kitu kingine, lakini uzuri wa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao ni wazuri sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha, na kitu hicho hapo kimekuwa kila mmoja amekuwa akikijua sana, kwa sababu ni jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akiona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakieleweka sana. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho ni cha kuzingatia sana katika maisha ya kila mtu, kwa sababu kila mtu anaonekana ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa akimechi, lakini pia ule uzuri wa Tanasha Donna Oketch umekuwa ukimbeba sana katika maisha yake, na kila mtu amekuwa akimheshimu sana Tanasha Donna Oketch kutokana na uzuri aliokuwa nao, lakini pia kutokana na tabia anazozifanya, kwa sababu uzuri kama Tanasha Donna Oketch na tabia alizokuwa nazo ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wangeamini kabisa angekuwa mdangaji, lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao amekuwa na akili sana, lakini pia wakielewa kila kitu ambacho amekuwa. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi ni time yako hii hapa ya kuweza kuandika maoni yako na kusema kitu gani ambacho wewe unahisi kabisa kipo right, kipo sawa, na kitu hicho hapo basi kitaweza kuleta mantiki kwa mtu mwingine, na mtu mwingine anaweza kuchangia chochote kutokana na kitu kile ambacho wewe utaweza kudrop hapo chini kwenye comment yako. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale tutakapoziweka tena katika media yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.